Na kusalimu katika jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa majina naitwa Baraka David, ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nami katika siku ya leo nimetamani tujifunze jambo moja zuri kwa mustakabali wa maisha yetu pamoja na wokovu wetu, na kujifunza hatima ya dunia na ulimwengu huu. Ndugu mpendwa mtazamaji mwenzangu, tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari ambapo Biblia imetuweka wazi. Tunaishi katika nyakati ambazo tupo karibu kabisa na ujio wa Yesu Kristo. Biblia mara kadha wa kadha imetuonya na imetuelekeza juu ya kutambua wakati. Nami katika siku ya leo natamani tujifunze jambo na tujue kwa nini tunayapitia haya na kwa nini imetupaswa kuchangamka na kuamka kuutambua wakati. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba utuongoze katika kutafakari neno lako kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Nami nitasoma katika kitabu cha Isaya 24 fungu la 3, 4 pamoja na 5, tuweze kuona wakati na kwa nini tunayapitia haya. Nami nitasoma, nasema: dunia itaharibiwa kabisa na kuangamizwa. Mwenyezi Mungu ametamka hayo. Bwana ametuhakikishia kwamba dunia itaangamizwa kabisa na kufanya utupu, maana anasema yeye amesema. Kwa hiyo kuna ukomo. Wakati maisha yanaendelea, jua linachomoza na kuzama, kazi za mwanadamu zikiendelea, kuuza na kununua, wakati ambapo mfanya biashara akili yake imezama kwenye faida, kengele za ndoa zikiendelea kulia mahali mahali, anasema mwisho ndipo utakapokuja. Natamani tusome kitabu hichi tuweze kukielewa vizuri. Anaendelea kwa kusema fungu la 4, dunia inakauka na kunyauka, ulimwengu unafadhaika na kunyauka, mbingu zinafadhaika pamoja na dunia. Anajaribu kueleza namna hali ya dunia ilivyo. Dunia inadhoofika na kunyauka. Anaendelea kwa fungu la 5, anasema watu wa dunia hii, watu wameitia najisi dunia, maana wameziasi sheria za Mungu. Anasema wamezikiuka kanuni zake, wamelivunja agano lake la milele. Sababu za kupitia yote, matetemeko, shida, sababu ya kupitia mafuriko, sababu ya